ZumaridiNews TV.
Ninamshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake kwa kunionyesha haya tulipokuwa tunaomba maombi leo siku ya Alhamisi ya tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2025. Basi tulianza kwa kujengwa na mtumishi wa Mungu, kisha tukaingia kwenye maombi. Tulipokuwa tunaomba tunatakasa anga, nilipata neema ya kutoka katika mwili na kuingia katika ulimwengu wa roho. Lakini nilivyotoka niliona niko maeneo tu ya hapa hapa, hayo maeneo ya hapo hivi hapo nje. Lakini niliona kwamba hayakuwa yanaonekana, haya mazingira hayakuwa kama jinsi yanavyoonekana kimwili. Niliona ina maana yale mazingira ya ulimwengu wa roho ilikuwa inaona kama ni gamboshi kubwa sana, ni kuzimu. Basi nikaendelea kuzunguka huku nikiwa nasikia tu sauti ya Mfalme Zumaridi huku maeneo haya yote haya mpaka huku kote huku. Nikawa sasa nimekuta wachawi ni wengi sana, walikuwa wakilalamika. Ila sasa yale mazingira yalikuwa kama ni kuzimu, hayakuwa kama jinsi tunavyoona kibinadamu, yalikuwa kama ni kuzimu kabisa. Natembea nikaa nazunguka, natembea sana, nasikia wanasema hivi, wachawi walikuwa wapo wengi sana, wapo kule kuzimu, wanasema hivi, yani sasa hivi tumevamiwa kabisa, ufalme wetu umevamiwa, umevamiwa ufalme wetu sasa hivi umevamiwa. Kuna ufalme ambao umekuja eneo hili, hili ni eneo letu, tumeishi kwa muda mrefu sana, lakini kwa sasa kuna ufalme ambao umeingia ambao uko tofauti na sisi. Tazama jinsi ulivyoharibu vitu vyetu. Sasa nikaa naona kumbe tunapokuwa tukiomba katika ulimwengu wa roho kuna vitu vingi ambavyo vimeharibika, vimevunjika vunjika. Nikaa naona vile vitu wanavyotembea navyo, usafiri wao, antena zao zimeharibika haribika tu, zimeharibika haribika tu, zimeharibika, vitu vimeungua ungua. Kwa wakawa wanalalamika kwamba ona sasa, yani sasa hivi kila kitu kimeshaharibika, yani makazi yetu, yani makazi yetu ya muda mrefu, lakini haya makazi inatuia ngumu kuhama ili eneo, itakuwaje sasa? Inabidi tupambane kabisa, tupambane. Huu ufalme ulioingia umekuja kutufukuza, umekuja kutuondoa kabisa kwenye hili eneo. Hili ni eneo letu, tumedumu kwa muda mrefu, vizazi na vizazi tuko hapa, lakini sasa eti ufalme ulioingia umefika tu juzi juzi, unaanza kutuhamisha sisi, kutuhamisha. Ona sasa jinsi ulivyoharibu vitu vyetu. Nikaona sasa vitu vimeharibika haribika tu kote huko, vimeharibika. Nikazunguka mpaka kote huko kisimani, nikaa nimeona pale kwenye kile kisima cha pale niliona misukule sasa ni mingi, ndio inakuwa inachota maji pale kwenye lile bwawa, misukule mingi, majoka, zile nyasi zile ni majoka tu, majoka yamo mle kwenye lile bwawa lile la pale, lile la pale mbele lile tunaoenda kuchota maji. Alafu misukule sasa tunaowaona, kuna watu nilienda siku ya Jumamosi walikuwa wanachota maji, nikaa naona sasa kumbe walikuwa sio watu, ni misukule kabisa inachota maji, inachota maji pale. Mfalme Zumaridi sasa nikawa nasikia sauti ya Mfalme Zumaridi ikisema kwamba hivi ndivyo ilivyo na huu ndio uhalisia. Sasa mimi Mungu nimekuja kuwatoa hawa watu, nimekuja kuvitoa kila kitu, nimekuja kukitoa, nataka nimiliki mimi Mungu, kwani hawa hawana eneo, hawana eneo kwa sasa. Mimi Mungu nimekuja mtawala wa kila kitu, na hivi ndivyo ninavyotawala dunia, ndivyo ninavyotawala dunia, ninavyotawala maeneo yote haya. Basi nikaa naona sasa kipindi tunaomba sasa tunavunja sasa, nikaa naona moto kabisa sasa unatapakaa, unaendelea kuunguza kuunguza vile vitu vilivyokuwa kule ambavyo vilikuwa ni viungu. Naona vitu vya ajabu ajabu vilivyokuwa kule, yani vyote vinaungua, misukule ikawa na yenyewe inaungua. Nikaa naona sasa wale wachawi wakawa wanajitahidi kuomba nguvu, wanaomba nguvu kwa waganga. Niona waganga wamevaa manguo meusi na mekundu, wakawa wanaomba sasa ile nguvu kwa ajili ya kutuma hapa. Wakiwa wanatuma hapa, mimi niliona kwanza kwa upande mwingine walikuwa kwanza wanaivuta hii nyumba hii hapa yote hii wanaivuta. Sasa wanapokuwa wakiivuta unaenda moto unalipuka. Ukilipuka wanasambaa wote, wanasema sasa hapa tutafanyeje? Kila tukijaribu, tumetuma watu wetu, kumbe jana vile walivyotuma, tumetuma watu wetu pale, lakini wamewaua, hatuna majibu yoyote yale. Kila tukijaribu kufanya chochote kile inashindikana. Sijui sasa hapa tufanyeje, tusaidieni jamani, tunaomba msaada. Wakawa naomba sasa kwa wachawi wengine wa mbali, tunaombeni msaada, maana kambi yetu imevamiwa. Hii ni kambi kubwa sana, lakini imevamiwa. Tunaombeni msaada, tusaidieni msaada, tusaidieni msaada. Nikawa naona sasa wakijaribu kwamba wavute hii nyumba, wanakuta moto inalipuka. Basi nikawa nimeambiwa na Mfalme Zumaridi kwamba hii sio nyumba, ni mtambo mkubwa ambao unatoa moto katika ulimwengu wa roho. Kwa kila wakijaribu wanakuta ni mtambo limesimama. Wanajaribu, ina maana mchana tunapokuwa tunatoka Tukienda hata kwenye maji wanatuangalia, wanasema ngoja kwanza tutawategeshea, lakini wanashindwa kwa sababu umu hawawezi kuingia, hawawezi kufika, hawawezi kufanya chochote kile, kwa sababu huu ni mtambo unakuwa unawalipukia katika ulimwengu wa roho. Basi akasema pigeni kabisa, vunjeni kabisa, sitaki kuona masalia yoyote ile yakiendelea katika ulimwengu wa roho eneo lote hili. Basi nikaa nimeona sasa tumeteketeza eneo lote hilo kwa muda mrefu mpaka tulivyomaliza yale maombi ya kutakasa anga. Nikaendelea na maombi. Basi nilipokuwa nikiendelea na maombi, nilikuwa nikiombea sherehe. Nilipata neema tena ya kuvutiwa sherehe. Niliona sherehe ni kubwa sana, yani ni kubwa sana sherehe. Sherehe ilikuwa na kibali kikubwa sana. Watu walikuwa wengi, amani ilitanda, watakatifu walitanda. Ilikuwa ni sherehe, yani ni sherehe kubwa sana ambayo hatujawahi kufanya sherehe kama hiyo. Sauti ya Mfalme Zumaridi ikasema kwamba sherehe, yani hiyo sherehe ni sherehe kubwa sana na ni sherehe ya ajabu sana. Ni sherehe ambayo itakuwa na amani kubwa tofauti na sherehe zingine zote zile. Mfalme Zumaridi akasema kwamba mimi Mungu kuanzia sasa katika ulimwengu wa roho naendelea kutengeneza amani ndani ya watu wote watakaohudhuria sherehe hiyo. Akasema hii sherehe ni sherehe ya ajabu, ni sherehe ambayo itatikisa dunia, ni sherehe ambayo ni babu kubwa, ni sherehe ambayo naenda kuifanya kwa viwango vya juu. Mpaka nimeshangaa hapa anasema kwamba hii sherehe nataka niifanye kwa viwango vya juu. Akasema hii sherehe nataka niifanye kwa viwango vya juu, ni sherehe ya ajabu ambayo watu watashangaa. Yaani wanadamu wote wataishangaa hii sherehe. Sherehe itakuwa ni ya ajabu. Kwanza nitamwaga amani kwa watu wote, mtashangaa, mtaona, mtaona, mtaona mimi ni Mungu. Maana hii ni sherehe ya mwisho ambayo namkaribisha Mungu, namkaribisha Mungu. Ni sherehe ya mwisho na kwenda kumkaribisha Mungu atawale dunia, aitawale dunia. Ni sherehe ya ajabu, mtaishuhudia, mtaishuhudia, mtaishuhudia amani itakayokuwepo. Hamjawahi kuiona amani kama hiyo. Mnasema kwamba ilikuwa na amani ile sherehe nyingine ambayo ilikuwa nilikumbushwa ile sherehe ya David. Akasema sasa hii ni sherehe, hii sherehe itakuwa na amani zaidi ya ile sherehe. Watu watakuwa na amani, watajihisi tu wako mbinguni, watajihisi wako mbinguni. Yaani kila mtu atakuwa na amani. Nitaenda kuimwaga amani, nitamwaga shangwe. Hata kuwepo mwenye huzuni, hata kuwepo mtu yeyote yule ambaye atakuwa yuko kinyume na sherehe, watu wote. Sasa akasema sasa hivi nakwenda kuipanda ndani ya roho za watu. Sasa hii sherehe naipanda kwa kila mmoja mmoja, naipanda. Kila mmoja anataka roho yake iwake kabisa, wanafikiria sherehe, anafikiria sherehe. Sasa siku hiyo ikifika, watu watakuwa na amani, yani watu watajihisi hisi tu wako mbinguni, yani kila mtu atakuwa na amani, atakuwa na amani. Hii itaashiria kwamba Mungu atakuwa tayari ameshatawala ndani yao, kwani hiyo sherehe na kwenda kuwasha kila kitu ndani yenu ninyi. Akasema ndani yenu ninyi naenda kuwasha, na ndani ya dunia naenda kuwasha kila kitu na kwenda kukiwasha. Basi hapo hapo nikaa nimeona sasa ile kipindi sasa tunafanya sherehe, niliona wote tumewaka, yani tumewaka kabisa, ni kama vile ni kuna moto sijui taa, mimi hata sielewi, yani sijui nielezeje. Niliona tumewaka kabisa, yani kila mmoja amewaka na ng'aa kabisa na meremeta. Mfalme Zumaridi akasema hivi ndivyo ilivyo, kwani hii sherehe ninakwenda kuwasha kila kitu, nakwenda kuwasha vile vitu vyote vya thamani ambavyo nimeviweka ndani yenu, maana tayari sasa kwa kutenda kazi na kwenda kuwasha moto ndani ya roho zenu, na kwenda kuwasha kila kitu. Kwanza tu duniani, hebu tazama, nikaa naona ile sherehe ilivyokuwa ikifanyika, kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anakitenda katika ulimwengu wa roho, dunia nzima yote ikawa imewaka hivi, wow. Yani kama ni yaani naona kama maua au naona maua yanawaka moto, naona viti, kila kitu kinawaka moto, yani vyote vya duniani vinawaka kabisa, vinawaka, vinameremeta. Akasema Mfalme Zumaridi, hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo. Hii ni sherehe ya ajabu, ni sherehe ya ajabu ambayo mimi Mungu nakwenda kuwasha sasa. Nakwenda kuwasha vitu vya thamani ndani yenu, tayari kwa kwenda kutembea. Akasema hii sherehe ni kama uzinduzi. Asema hii sherehe ni mfano. Akasema hii sherehe naifanya kama uzinduzi, uzinduzi wa kitu chochote kile. Akasema ili Mungu atukuke duniani lazima nimfanyie sherehe. Akasema hivi nyumba, akasema hii ni mfano wa mwanadamu aliyejenga nyumba. Anapokwenda kuishi Huwa lazima afanye sherehe. Akifanya sherehe ndo hapo tayari sasa ina maana anakuwa amezindua ile nyumba, kila kitu sasa anakuwa tayari kufanya chochote kile, kuendelea kuishi ndani ya hiyo nyumba. Akisema kwamba kitu chochote kile ukishakizindua tayari sasa kinakuwa tayari kwa kufanyika, ni kwa chochote kile kuendelea kufanyika chochote kile ambacho kilikuwa kiko ndani ya hicho kitu. Akasema hivi ndivyo ilivyo, mimi Mungu kupitia hii sherehe sasa na kwenda kuzindua sasa kila kitu, na hao watu sasa, hii ndio njia sasa ya kuwatoa. Baada ya hii sherehe mimi Mungu nakwenda kuwatoa sasa hao watu, wanakwenda kudhihirika kwa macho ya damu na nyama. Akasema hivi, hii sherehe nakwenda, anasema itafanyika. Ulivyoona kwamba watu wote, wanadamu wote wamewaka, yani wamewaka kabisa, dunia yote imewaka. Akasema hii sherehe ndio inakwenda sasa kutoa ukungu, ukungu kabisa ndani ya macho ya wanadamu. Ina maana kwenda kudhihirisha vitu vionekane sasa kwa macho ya damu na nyama. Akasema vile vilivyokuwa rohoni, akasema sasa hivi vitu vyote mnaviona katika ulimwengu wa roho, lakini baada ya sherehe hii ndio inafanyika kwamba kutoa lile pazia sasa, lile la kuona kitu rohoni, kuonesha sasa, kudhihirisha kiuhalisia. Akasema hivi, wanadamu wote na kwenda kuwatolea ukungu sasa, kwenda kuwashuhudia wale watu ambao wakina Stephen Charles Kanumba kwa macho ya damu na nyama kupitia hii sherehe. Hii sherehe itakavyoisha sasa ndipo nitakuwa watu wote nimeshawatolea ukungu kwenye macho yao, watawatazama, mtaonana nao ana kwa ana, macho kwa macho, mtawaona kupitia hii sherehe. Baada ya hii sherehe, maana hii ni nguvu kubwa inayokwenda kufanyika katika ulimwengu wa roho, ni nguvu ya ajabu, ni nguvu ya ajabu ambayo inakwenda kufanyika kupitia hii sherehe. Hii ni sherehe ya ajabu, ni sherehe ya ajabu kabisa ambayo inakwenda kuzimisha kila kitu. Ni sherehe ambayo inatoa ukungu hata kwa dunia. Ina maana wanadamu wote wanasikia tu kwamba wapo watumishi wa Mungu watatoka kina Stephen Charles Kanumba, wanasikia, wengine hawaamini, wengine hivyo hivyo wanaamini hivyo hivyo, lakini baada ya hii sherehe, ina maana hii sherehe ndio inakwenda kutoa sasa ule ukungu kwamba watu wote dunia waone hao watu kwa macho ya damu na nyama. Akasema hii ni sherehe kubwa, ni sherehe kubwa na ni sherehe ya ajabu, na hivi ndivyo ilivyo na hivi ndivyo inavyoenda kuwa katika ulimwengu wa macho ya damu na nyama. Baada ya sherehe hii hapatakuwa na kitu kingine. Mimi Mungu yatakuwa ni matendo yangu, mimi Mungu yatakuwa ni matendo yangu, mimi Mungu. Tazama mimi Mungu watu wanavyofanya uchunguzi kwa ajili yangu. Nikaa sana vutiwa watu sasa jinsi wanavyokuwa wanachunguza, jinsi Mfalme Zumaridi anavyokuwa anarusha hayo matukio, wanasema hivi huyu mtu. Ina maana kumbe yani kuna watu ambao wanachunguza kabisa kwamba hii nguvu ni nguvu gani aliyo nayo huyu mtu, maana wakiangalia Freemason hayupo, yani kwenye mitandao mingine yote hayupo, lakini watu hao wanakuwa sasa wanamchunguza, yani kisirisiri wanakuwa wanachunguza, wanamchunguza Mfalme Zumaridi kwamba ni nguvu gani. Anasema sasa baada ya hii sherehe na kwenda kuudhihirisha sasa ile nguvu, na kwenda kuidhihirisha kwa macho ya damu na nyama, ili wajue kwamba nguvu yangu imetoka katika ufalme. Akasema tazama, baada ya mlipuko huu wa kwanza, hebu angalia. Sasa nikaa naona wametoka watumishi wa Mungu akina Stephen Charles Kanumba, lakini pakawa na uchunguzi mkubwa kama jinsi Mfalme Zumaridi akanikumbusha kile kipindi cha mwanzo, sijui aliongeaga Iseni kwamba watatamani wapime ubongo wangu kwamba huyu ni mwanadamu wa aina gani. Nikaa ninaona kweli, yani wanajiuliza, wanasema hivi huyu mtu ni mtu wa namna gani? Hiki kitu kimetoka wapi? Ina maana hata shetani hajawahi kutenda matendo makubwa kama haya ya kuwatoa watu, kuwarudisha tena kibinadamu, watu waliokuwa wamepotea kwa muda mrefu, akawarudisha tena kiuhalisia. Ni watu ambao wako safi kabisa, hawana doa lolote lile, ni wanadamu kama kawaida. Basi akasema kwamba watu, hebu tazama jinsi wanavyokuwa wananichunguza mimi Mungu, na kabla hawajamaliza kunichunguza na kwenda kuachilia tena mlipuko mwingine, nikaona sasa yameongozana milipuko mpaka wasema sasa tumuache. Wakawa wamekunguta mikono, tumuache huyu, huyu ni Mungu jamani, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu. Maana hata tukisema tumchunguze, matukio yakawa yameambatana, yameambatana, kabla hawajachunguza hili linalipuka lingine, kabla hawajachunguza hili linalipuka lingine, wanakuta matukio yameambatana hivyo. Wakasema hakika huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, sasa tumwache jinsi alivyo.
Huyu ni Mungu. Mfalme Zumaridi akasema hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo, kwani mimi Mungu hawataweza kunichunguza, hawataniweza, maana nguvu yangu inatoka katika ufalme. Nguvu yangu haipo popote pale duniani, haipo kuzimu wala haipo duniani, inatoka mbinguni, na ni nguvu original ambayo inakwenda kutikisa dunia. Hata wakiichunguza hawataipatia majibu, watabaki kunyosha mikono juu na kusema kwamba huyu ni Mungu amerudi, huyu ni Mungu amerudi. Baada ya hapo sauti ikawa imekata, nikaendelea na maombi, sikuweza kuona tena kitu kingine chochote kile.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.